Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili wa kwanza kupata masomo haya. Jumatano ya tarehe 15 mwezi wa 9 2021, juma la 24 la mwaka wa Kanisa. Kumbukumbu ya Bikira Maria Mtakatifu wa Mateso. Somo la kwanza linatoka Timotheo wa kwanza sura ya 3 aya ya 14 mpaka ya 16. Na kuandikia hayo nikitarajia kuja kwako hivi karibu, lakini nikikawia, upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiri katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Matendo ya Bwana ni makuu. Aleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. Matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwa sana na wapendezwayo nayo. Kiitikio: Matendo ya Bwana ni makuu. Kazi yake ni heshima na adhama, na haki yake yakaa milele. Amefanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Kiitikio: Matendo ya Bwana ni makuu. Amewapa wamchao chakula, atalikumbuka agano lake milele. Amewajulisha watu wake uwezo wa matendo yake, kwa kuwapa urithi wa mataifa. Kiitikio: Matendo ya Bwana ni makuu. Injili inatoka Luka sura ya 7 aya 31 mpaka 35. Yesu aliwaambia makutano, niwafananishe na nini watu wa kizazi hiki? Nao wamefanana na nini? Wamefanana na watoto walioketi sokoni na kuitana wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Kwa kuwa Yohane Mbatizaji alikuja, hali mkate wala hanywi divai, nanyi mwasema, ana pepo. Mwana wa Adamu amekuja, anakula na kunywa, nanyi mwasema, tazama, mlafi huyu na mnywaji wa divai, rafiki wao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa watoto wake wote. Injili ya Bwana. Bikira Maria Mtakatifu wa Mateso, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.